Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ukurasa wa 7 inasema nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu, ili hali mimi kwa utafiti wangu naona hizi habari si za kweli kabisa. Nchi yetu ina matatizo sana, Mheshimiwa Spika, na kama hatukukubali kama nchi ina matatizo, naomba tutegemee kwamba nchi yetu uko mbele inakokwenda hali itakuwa mbaya sana. Jeshi la polisi au askari hao walikwenda kijiji cha Chumo, wakaenda msikitini usiku saa 7, wakapiga risasi msikitini mule, wakawachukua watu 10 msikitini. Tumekwenda sisi asubuhi, damu zimetapakaa ndani ya msikiti. Katika watu hao wakarudi wote 10. Katika 10 waliorudi, mmoja kafa, mmoja ana jicho, mmoja wakamwambia wewe unafuga ndevu, wamemchoma ndevu zao, wamenyoa ndevu kwa kumchoma moto. Watu hao wapo. Leo mnatuambia kwamba nchi ina amani na utulivu, mimi sielewi. Na ninasema mimi naunga mkono waraka uliotolewa na maaskofu, mimi naunga mkono. Naunga mkono maaskofu, mlichokisema ni sawa sawa, na maneno ya maaskofu ni maneno ya Mungu. Mheshimiwa, nchi imeharibika. Leo Waislamu wasiseme tumetengenezewa jambo tunaitwa sisi magaidi. Kwa hiyo mashehe wote wa Kiislamu wakitaka kutetea haki zao kuhusu Waislamu wazao, tuambia nyinyi magaidi, nyinyi mnawatetea magaidi. Na ndio maana Waislamu hawawezi kusema sasa hivi. Watasema vipi wakati wao wanaambiwa tayari magaidi? Katika watu wanaolaani kwamba wale watu wamepigwa kwa makosa ya askari pamoja na mimi. Lakini siwezi kuacha kusema watu wengine wakionewa, haiwezekani. Polisi wakionewa nitasema, na wananchi wakionewa watasema. Nia yetu hapa tunataka amani na utulivu.